Kuna vitu vinatia aibu sana katika soka letu la mpira wa miguu. Moja kati ya vitu ambavyo kocha wa APR alilalamika ni kwamba wao walikuwa ni wageni wa mashindano ya Mapinduzi, lakini akatoboa siri kwamba wageni wengi ambao wanakuja katika Mapinduzi Cup wengi hawarudi kwa sababu marefa wanakuwa hawako fair kabisa, na wao walilalamika. Mimi yale maneno nikachukua niyafanyie research. Leo katika gemu ya Singida dhidi ya Simba nimeshuhudia kila ambacho makocha APR walikuwa wakilalamika. Moja ni kwamba kumekuwa na sitofahamu sana kwa marefa, yaani refa anachezesha kama akiwa na maamuzi yake kichwani, yaani unamuona kabisa mpira uishi mpaka Simba arudishe. Sasa maswali yanakuja, ule uwanja wa New Amaan Complex umejengwa zaidi ya mabilionea, ni hii milioni 100 ya Mapinduzi, ni kwa nini tuchafulie taswira ya Tanzania? Kwa nini wageni wataenda kuambiana huko, ukienda kucheza tu Mapinduzi basi ni taswira mbaya kweli kweli. Ni lazima Simba acheze fainali au ni lazima Yanga acheze fainali? Yanga amefungwa juzi goli 3 na kila mtu ameona, haikuwa kwenye ameingia katika mfumo wa watu fresh. Leo Simba ilikuwa amefungwa. Hakuna dakika ambazo wachezaji walitumia dakika nyingi sana, hususan ukiangalia ziliongezwa 6, it's okay, lakini zilikuwa ni 3 au 4, 6 zimeisha, zimeenda hadi 100. Ukiangalia ile goli ambalo Simba amerudisha, kipa alikuwa amedaka nje kabisa kwamba hii ni goal kick, lakini imeenda kuwekwa kona, watu wamerudisha. Naendelea kutafakari mpira wetu wa Tanzania na namna ambavyo tunaenda kukua. Ni lazima Mapinduzi Cup mkubwa abebwe aende, au uwezo binafsi, au tutaishia majiant watume tu vikosi ambavyo ni underdog, yani nikisema vikosi ambavyo ni chipukizi, kwa sababu wameona userious wa mashindano haupo kabisa. Sasa yote hayo ni maswali.
Bana, katika michuano ya Mapinduzi Cup dakika ya 98 goli ambalo limeweza kufungwa na Fabrice Ngoma katika kuhakikisha anasawazisha na kwenda kwenye mikwaju ya penalty. Maajabu makubwa sana, ni penalty ambayo I mean ni kona aliyopiga Saido Ntibazonkiza ambayo ilikuleta matokeo.